Familia ya bidada Hamisa Mobetto imeweza kuwasha moto kweli kweli kwa kile ambacho aliweza kukianzisha Maimartha. Ikumbuke kwamba Maimartha ameweza kuandika na kusema wazi kwamba penzi lililopo na ndoa iliyopo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki, eti bana ndoa imevunjika. So familia imeweza kuwasha moto kweli kweli, huku ikisema Maimartha ajipange kwa hiki ambacho ameweza kukifanya. Swali ni kwamba ni kitu gani ambacho familia wameweza kuzungumza kuhusiana na Maimartha na kila kitu ambacho ameweza kukifanya. Nikwambie karibu sana. Kama ni mara yako kwanza kutazama channel yetu, please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea. Hii ni Bongo Recap. Ukibonyeza neno subscribe hapo itakuletea sehemu kabisa imeandikwa all, utatana notification all, ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu kinachoendelea katika muundo huu wasanii mbalimbali na story na trending zilizopo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Baada ya Maimartha kuweza kuzua mambo punde si punde familia ya Hamisa Mobetto bana imeuwasha moto kweli kweli, kudai kwamba kile ambacho anaendelea kukisambaza kwenye mitandao ya kijamii kitamkosti kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamejitakia matatizo wenyewe na wala hawajalazimishwa na mtu yeyote yule. Sasa familia ya Hamisa Mobetto baada ya kusikia tetesi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na wao wameonekana kuharibiwa CV kwa maana kile ambacho kimetokea, ng'ombe nyingi sana zimetumika, pesa nyingi sana zimemwagika, alafu leo Maimartha haya ana shiba zake huko, anakuja moja kwa moja kuja kuzungumza kwa kile ambacho kimetokea, hali ya kuwa ni taarifa za uongo, hakuna taarifa kama hizo. Familia ya Hamisa Mobetto imekuja kupinga moja kwa moja kile ambacho Maimartha ameweza kukianzisha kwenye mitandao ya kijamii, huku akisema kwamba kile ambacho anakifanya Maimartha anahisi ni sahihi, lakini kitakuja kumletea matatizo makubwa zaidi kama asipokuwa makini, kwa sababu familia ya Hamisa Mobetto haitakagi utani kwenye swala zima la kuharibiwa brand. Ngoja nikupe fakti moja ambayo Maimartha amejiingiza kwenye mkenge mbaya sana. At least angeendelea kubaki na watu wengine, lakini sio kubezi kwa Hamisa Mobetto. Tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto bana ni ambassador wa kampuni mbalimbali. Hebu imagine kama yale makampuni anayofanyia kazi Hamisa Mobetto, alafu taarifa kama hizi zinasambazwa za chini chini kwamba yeye amehusika kuweza kuvunja ili penzi na yeye ndo amehusika kuweza kuharibu na kuweza kuyatibua kila kitu, aliyakuwa sio sahihi. Imagine, sio sahihi. Basi at least ingekuwa ni sahihi, watu wanasema okay, ni tabia yake imeweza kuvujishwa, lakini sio sahihi, kwa maana kitu ambacho kipo ni tofauti kabisa na kile ambacho kinaonekana. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram ambapo ameweza kuelezea Maimartha, familia ya Hamisa Mobetto imeweza kuwaka kweli kweli na imeweza kupanga. So miongoni mwa waandishi wa habari, mwandishi mkubwa tu ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Twitter au X, ameweza kuandika na kusema kwamba hiki ambacho kinaendelezwa na Maimartha ni kitu kimoja hatari sana. Kama Maimartha ataendelea kufanya hivi, basi itakuja kumkosti mabilioni ya pesa, kwa sababu mtu ambaye ameamua kudili naye ni mtu wa kipekee sana, ni mtu wa tofauti sana, sio kama wale ambao amewazoea wanacheka wote, wanafurahi wote. Kuhusu swala la kumkuza Hamisa Mobetto ama kumbrandi ili ya trendi, sio shida zake. Kama ameamua kutumia hiyo target ili mradi eti kumpa audience ya Hamisa Mobetto, basi amefeli pakubwa sana, kwa sababu itakuja kuwa hatari kwake. Na hata ukiangalia Aziz Ki ni watu ambao hawataki kabisa mambo ya ajabu yaweze kufanyika. Hivyo kama yeye atalazimisha kuwa hivyo, basi itakuwa ni hatari sana kwake. Maimartha inabidi awe makini sana kwa kile ambacho ameweza kukifanya, itamgharimu pesa nyingi sana tena sana. So huyo mwandishi anamaliza kama hivyo kwa kumpa onyo kali Maimartha, japo sijajua na yeye ni miongoni mwa ndugu ama nini, maana sio kwa namna alivyoweza kuandika ujumbe, imeonekana kabisa moja kwa moja kaandika ujumbe kutoka ndani kabisa ya moyo, yani hisia zikiwa kali kweli kweli, kwa sababu kila kitu kinachoendelea sasa hivi ni kama vile familia nzima ya Hamisa Mobetto imeamua kuwasha moto kweli kweli, kwa kuwa ni tayari Maimartha ameweza kuharibu CV ya familia, na sio CV ya familia peke yake, bali pia hata CV ya Hamisa Mobetto. Na ukiachana na hivyo, kibaya zaidi ni kuharibu CV ya mwamba wa Gadugu Stephane Aziz Ki kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Sasa imagine hii taarifa Stephane Aziz Ki Akaipata na akaichakata na akaanza kuifanyia kazi, ni vipi watakuja kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuzungumza chochote? Na kuna mwingine alisema kwamba muda wowote kinaweza kikawalamba, kwa sababu Stephane Aziz Ki pamoja na bidada Hamisa Mobetto wanaweza kaja moja kwa moja wakaposti kupitia mitandao yao ya kijamii na wakawaonyesha kwamba wao bado wako pamoja na hakuna wa kuwafanya chochote kile kinachoendelea. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba ni kweli hiki kitu ambacho kipo hivyo ama ni story ambazo zinatengenezwa? Je, ni kweli penzi limeisha na ndoa imeweza kuvunjika ama ni vile Maimartha anatafuta attention tu kwa kuwa bana hapa mji ulipoa sana, Bongo palipoa sana, maana Bongo hapajai kupoa, pakipoa lazima kuna sakata moja litazuka tu ambalo litakuja kuelezea kila kitu na litafufua stories nyingi ambazo zilipita nyuma. Sasa na hapa watu katikati wanajiuliza, je, ni kweli Bongo pamepoa tu kwa sababu kitu fulani ama kuna issue nyingine ambayo ni deep? Wanakuambia issue ni deep. Ni kweli issue ni deep ama ni story tu za Maimartha ambazo zipo au ni uhalisia? Kuna wengine wanasema Maimartha yupo sahihi kwa hiki alichokifanya, lakini wako wengine wanasema kwamba Maimartha hayuko sahihi kwa hiki alichokifanya kwa sababu amechagua mtu ambaye atakuwa ni hatari sana kwenye kitu ambacho anaenda kukifanya. So kipi ambacho kitajiri? Nikwambia endelea kufuatilia channel yetu kwa kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kwa sababu update na taarifa nyingi zaidi zinazohusu mastaa wa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania utapata hapa hapa. Hii ni Bongo Recap, ni sehemu pekee ambayo utapata recap pamoja na uchambuzi wa kina zaidi kwa kile ambacho kinaendelea. So tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe hapo chini and then uta turn notification all, ili mradi pale taarifa zitakapotoka basi uwe wa kwanza kuweza kuzipata na pia uwe wa kwanza kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea Bongo. Hii ni Bongo Recap.